Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujuda kama wajaba lahu as-sujuda wa faddala minhu kulla mawjud المتقدم بصفة الجلال والجلال صفاته السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد أيها الحاضرون, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuzihitaji ziada za rehma na amani zimwendee nabii al-umma, kiongozi wetu, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mazungumzo yetu ya leo tutazungumzia mambo muhimu yanayogusa afya ya mwanadamu, kwa sababu afya ni neema, na hakuna neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala aliyomneemesha mwanadamu kama neema ya afya. Ni neema adimu hii. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anatujuza akisema, ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuzitaja hizo neema mbili, neema ya kwanza akasema as-siha, ni neema ya afya. Kisha akasema walfaragha, na neema ya fursa. Hizi ni neema nyingi ambazo wamenyimwa watu wengi. Wako watu ambao wamenyimwa fursa ya cheo, wengine wamenyimwa fursa ya mali, wengine wamenyimwa fursa ya biashara. Hizi zote ni fursa, lakini kuna watu wengi wamenyimwa fursa ya afya. Lakini kuna malengo makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozitaja hizi neema mbili, kuanza kuitaja afya ndio akataja fursa. Watu wa balagha wanatuambia wa fi taqdimi wa ta'khiri, unapoona jambo limeanza kutajwa na jingine limecheleweshwa, fihi aghradhul balaghia, basi jua ndani yake kuna malengo ya kibalagha. Wanatuambia wa aghradhul balaghia huna, malengo ya kibalagha hapa, ihtimamu sha'ni almuqaddam, ni kupewa umuhimu lililoanza kutajwa. Kilichoanza kutajwa hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afya. Aliposema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nasi, akasema as-siha, kisha ndio akaja kutaja al-faragha, kwa sababu kuna watu wengi tu wamenyimwa afya wakapewa fursa wakashindwa kuzitumia zile fursa zao. Lakini kwa yule mtu ambaye amepewa siha na akapewa fursa, basi ana uwezo wa kuitumia vizuri hiyo fursa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake sahihi akasema, idha sa'altumullaha fas'aluhu al-afiya, mnapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi muombeni afya. Mtume hakusema muombeni mali, hakusema muombeni biashara, hakusema ombeni kazi, akatufundisha tuombe afya, kwa sababu baada ya afya mambo mengine huwa yanakuja. Na ndio maana wakusanye leo watu katika uwanja mmoja wawe takriban 3,000, halafu waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya anyoshe mkono. Hakuna atakayenyosha mkono kusema mimi sina tatizo la kiafya. Hata kama mtoto kazaliwa leo, siku hizi ana tatizo lake la kiafya. Ukiwa huna tatizo hili la kiafya, una tatizo lile. Alimuradi kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Hii ni kuonyesha kwamba neema hii ni adimu. Neema hii wamenyimwa watu wengi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume baada ya kusema neema mbili wamenyimwa watu wengi, hakutuacha hivi hivi, akatufundisha tuombe na akatuambia tuzilinde zile afya tulizo nazo, na zile afya ambazo zimetupotea basi tufanye juhudi ya kuzirejesha. Lakini unafanya nini? Unakwenda kwa wale ambao dhawil maarifi, wamejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuweza kurekebisha afya za watu, iwe ni kwa kutumia tiba mbadala au zile tiba za kibiolojia. Lazima uende kwa watu wenye maarifa. Na ndio maana siku zote mimi huwa nasema ilmu tibbi ka ghairihi min alulumi, Elimu ya tiba ni kama vile elimu nyingine tu, yahtaju ila almaarifa, ni elimu ambayo inahitaji itanguliwe na maarifa, kwa sababu ukiifanya kazi hii ya tiba hali ya kuwa huna maarifa nayo, utawahadaa watu, utasababisha mashaka makubwa kwa watu, utasababisha madhara makubwa kwenye afya za watu na hata katika maisha ya watu kwa ujumla. Tumewahi kuwashuhudia baadhi ya watu wamekwenda kwa waganga kwa ajili ya kurekebisha afya zao, kwa ajili ya kupata uponyaji, lakini badala ya kurekebisha afya zao na afya zao kutengemaa, ikawa ni sababu ya yale maradhi kuzidi na ikawa ni sababu ya afya kuharibika kwa ujumla. Tumewahi kuwashuhudia hao. Lakini kuna baadhi ya watu tumewashuhudia wamekwenda kwa waganga kwa ajili ya kutengeneza maisha yao ili waweze kupata kipato, waweze kupata kazi na wapate aseti nyingine za kidunia, lakini badala ya kurekebisha maisha yao na badala ya kurekebisha vipato vyao na badala ya kujipatia aseti za kidunia, ikawa ni sababu ya kuharibika kwa maisha yao na pengine hata kupoteza uhai. Kuna baadhi ya watu wamepoteza uhai tu kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu ya kutafuta maisha, kwa sababu ya kujitafutia aseti za kidunia, ikawa ni sababu ya kupoteza uhai, kwa sababu wameenda kwa wale watu ambao hawana maarifa na ilmu hizi za tiba. Lakini kuna baadhi ya watu wengi tumewashuhudia wamekwenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta kinga ya miili yao, kinga kwa ajili ya majumba yao. Wamepatiwa hijabu, wamepatiwa kinga, lakini muda mfupi tu taghayyara alhijab, ile kinga inabadilika, kinga ile inakuwa ni mdudu. Badala ya kuwakinga kutokana na wachawi, kuwakinga kutokana na mashaitani, kuwakinga kutokana na hasadi pamoja na vijicho, yule mdudu akawa anakula uhai wao na uhai wa familia zao. Tumewahi kushuhudia baadhi ya familia kila mwaka zimekuwa zinapoteza ndugu, zinampoteza mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya zile kinga walizokwenda kufanya ni kinga ambazo hazikubaliki kisheria, na wale waliozifanya hawakuwa na maarifa. Ndio maana ninasema elimu hii ya tiba ni kama elimu nyingine, inahitaji itanguliwe na maarifa. Na ndio mwana wa chuoni mkubwa wa hadithi Imamu al-Bukhari katika kitabu chake As-Sahih akatunga mlango mzima na akaupa anwani inayosema babul ilmi qabla alqawli wal amal. Ni mlango unaozungumzia elimu, yani mtu anatakiwa kwanza awe na elimu kabla ya kusema jambo na kabla ya kufanya jambo. Kwa hiyo hata wewe mganga, kabla ya kumtibu mgonjwa lazima uwe na ilmu, ndipo utakaweza kufanikiwa katika udaktari wako. Kwa mfano, daktari yoyote anapoijiliwa na mgonjwa, yule mgonjwa labda anataka kurekebisha maisha yake, huenda ikawa ametawaliwa na vifungo katika milango ya mali, au vifungo katika milango ya kazi, au vifungo katika milango ya ndoa. Kakuijia, anataka umrekebishie, na wala si kosa kufanya hivyo, kwa sababu ni kweli mashetani hupata wakasababisha vifungo katika milango ya mali, wakasababisha vifungo katika milango ya biashara. Sasa amekuijia mtu maisha yake yameharibika, labda pengine ana kifungo katika mlango wa ndoa. Lazima ujue mazingira wanayoishi watu, watu wanaishi katika mazingira gani na wanakumbana na nini katika maisha yao, na ni hatua zipi wanazozipitia katika maisha yao, ni mambo gani wanakutana nayo katika hayo maisha. Lazima ujue. Kwa mfano, unatakiwa ujue alamu sahara, ule ulimwengu wa kichawi ujue, kwa sababu huu uchawi unaweza ukasababisha kifungo katika mlango wa mali, unasababisha kifungo katika mlango wa biashara, katika ndoa, katika kazi, katika ahadi. Sasa ulimwengu wa kichawi lazima uufahamu, lakini vile vile lazima ujue ulimwengu wa kijini, ujue kwamba majini wapo na wanasababisha nini. Lazima ujue ulimwengu wa mahasidi na watu wenye vijicho, kwa sababu vitu hivi vyote nilivyovitaja vina mchango mkubwa katika kuharibu maisha ya watu, vina mchango mkubwa katika kuharibu afya za watu. Kwa mfano, tunaposema lazima ujue ulimwengu wa kichawi, huwezi ukamrogoroa mtu alosibiwa na uchawi bila kuzijua aina za uchawi, na wachawi huwa wanafanya nini wanapotaka kumroga mtu.
Lazima ujue. Lakini lazima ujue aina za majini, ujue ulimwengu wa majini, aina zao, makabila yao, mataifa yao na hila zao wanazozitumia hao majini katika kuharibu maisha ya watu. Lakini vile vile lazima uwajue mahasidi, uwajue wenye vijicho, kwa sababu husda na kijicho ni vitu ambavyo vinarandana sana. Kimoja katika hivi vitu viwili kiko ambacho ni aamu, kina maana pana, lakini kuna kingine ambacho akhasu, kina maana fupi. Kwa mfano, husda ina maana pana, mtu mwenye husda ana kijicho pia, lakini mtu anaweza akawa ana kijicho lakini akawa hana husda. Lazima uvijue vitu kama hivi kwa sababu vina mchango mkubwa katika kuharibu maisha ya watu. Kwa mfano, daktari yoyote, mganga yoyote, iwe ni yule anayetumia tiba mbadala au yule anayetumia tiba za kibiolojia za kihospitali, lazima ajue, awe na maarifa ya yule mgonjwa anayemwendea kabla ya kumpa dawa ana tatizo gani. Lazima amuulize maswali kabla ya kumtibu, kwa sababu maswali haya yatakuwa yana msaada mkubwa pindi atakapompa dawa, dawa ile isiwe na madhara katika afya yake na isiende ikazidisha madhara katika mwili. Kwa mfano, anaweza akakuijia mgonjwa, lazima umuulize una ugonjwa wa sukari kabla ya kumpa dawa. Akikujibu naam, nina ugonjwa wa kisukari, basi muulize sukari yako ni ya kupanda au ya kushuka. Akikwambia sukari yake ni ya kupanda, basi unatakiwa umpe dawa na ujue katika hiyo dawa kuna nini. Usije ukampa dawa ambayo ndani yake kuna vitu vitakavyoongeza sukari, badala ya kumponya itakuwa ni sababu ya kumdhuru. Lakini kama atakwambia sukari yake ni ya kushuka, lazima umpe dawa ambayo ndani yake hakuna vitu ambavyo vitashusha sukari, kwa sababu ukimpa dawa ambayo ndani yake kuna vitu vinavyoshusha sukari, itakuwa ni sababu ya wewe kumdhuru na kumpotezea maisha. Unaweza pia ukamuuliza una presha, akikwambia naam ninayo presha, basi muulize presha yako ni ya kupanda au presha yako ni ya kushuka. Akikwambia presha yangu ni ya kupanda, basi ile dawa utakayompa hakikisha haina vitu vinavyopandisha presha. Lakini akikwambia presha yangu ni ya kushuka, basi hakikisha katika zile dawa unazompa hakuna kitu kinachoshusha presha. Na ndio maana tunasema elimu hii ya tiba lazima itanguliwe na maarifa, kwa sababu inagusa afya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la ni'mata a'dhamu min as-siha, hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu kama neema ya afya. Sasa usiingie tu katika kuwatibu watu hali ya kuwa hauna maarifa ya kutosha. Badala ya kuwasaidia watu itakuwa ni sababu ya wewe kuwadhuru watu. Wengi wamepoteza maisha. Anakuja mgonjwa, ukimtazama hana kabisa maji katika mwili. Badala ya kumshauri yule ndugu wa mgonjwa kwamba nenda kamuongezee maji, hana maji huyu, basi mgonjwa anaingizwa kwenye nyungu, atapikwa mfuke yule mpaka atapoteza maisha. Wako watu wengi wamepoteza maisha kwa staili hiyo. Anakuja mgonjwa hana damu, ukimtazama hana damu kabisa, unamuingiza kwenye moto, kwenye mfuke, inakuwa ni sababu ya kumpotezea maisha. Kwa nini? Kwa sababu mganga huyu kaanza kufanya kazi ya uganga bila kuwa kazi hiyo imetanguliwa na maarifa. Na ndio maana tunasema al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, kwanza elimu kabla ya kuzungumza jambo na kabla ya kufanya jambo. Wengi wamewahi kuwa wanatuijia sisi, lakini ukimtazama unaona mgonjwa huyu hana maji, unamshauri, na wala si ujinga na wala si upumbavu kumshauri mwenye mgonjwa, nenda kwanza kamuongezee maji, huyu ana tatizo la maji, tatizo lake ni la kibiolojia hili. Lakini kuna wengine wamekuja hawana damu kabisa. Kuna mwingine amekuja presha yake iko chini, hapo hapo unampa zile dawa ambazo zitapandisha ile presha. Mwingine kisukari kimeshuka kabisa, unampa dawa ambazo zitapandisha kisukari. Na ndio maana tunasema elimu hii si ya kuvamia vamia, ni elimu ambayo inahitaji maarifa makubwa. Na ndio maana daktari anatakiwa awe na sifa ngapi? Awe na sifa nne. Sifa ya kwanza, an yufarriqa lilinsani ma yadhurru jam'uhu, awe na uwezo wa kutenganisha yale mambo yaliyoko katika mwili wa mwanadamu, kama yataungana itakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kudhurika.
Sasa utajua ni vitu gani hivyo vikiungana katika mwili wa mwanadamu itakuwa ni sababu ya mwanadamu kudhurika. Utajua ni vitu gani hivyo kama huna ilmu. Lazima uwe na elimu, ujue vitu hivi katika mwili wa mwanadamu kama vitaungana itakuwa ni sababu ya huyo mwanadamu kudhurika. Sasa wewe kabla ya kuanza kumpa tiba mgonjwa lazima ufanye kazi ya kuvitenganisha. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya daktari. Na sifa ya pili ya daktari, ayajmaa lilinsani ma yadhurru tafarruqu, awe na uwezo wa kuvitenganisha katika mwili wa mwanadamu vitu, awe na uwezo wa kuviunganisha katika mwili wa mwanadamu vitu ambavyo vikitengana inakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kupata madhara. Ile ya kwanza, awe na uwezo wa kuvitenganisha vitu ambavyo vikiungana inakuwa ni sababu ya mwanadamu kupata madhara. Na hii ya pili, awe na uwezo wa kuviunganisha vitu ambavyo vikitengana inakuwa ni sababu ya mwanadamu kupata madhara. Lakini sifa ya tatu, an yazida lilinsani ma yadhurru naqsuhu, awe na uwezo wa kumuongezea mwanadamu vitu ambavyo vikipungua katika mwili wake itakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kudhurika. Kwa mfano, ikipungua sukari kwa mwanadamu atadhurika. Ikizidi sukari kwa mwanadamu atadhurika. Maji kwa mwanadamu yakipungua, lazima mwanadamu atapata madhara, kadhalika damu. Lakini kuna vitu vingi tu alivyonavyo mwanadamu, kama vitapungua inakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kudhurika. Na ndio maana miongoni mwa sifa za daktari, ayazida lilinsani ma yadhuru naqsuhu, awe na uwezo wa kumuongezea mwanadamu ambaye ni mgonjwa vitu ambavyo vikipungua itakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kudhurika. Lakini na sifa ya nne, ayunaqiswa minhu ma yadhuru ziyadatuhu, awe na uwezo wa kumpunguzia vitu ambavyo vikizidi pia itakuwa ni sababu ya yule mwanadamu kudhurika. Hii ndio kanuni ya kidaktari, na ndio maana tunasema ilmu hii ya tiba lazima itanguliwe na maarifa. Kwa mfano, hata wale waganga wanaowashughulikia watu kupitia hizi tiba mbadala lazima amjue mwanadamu. Kwa hiyo hapa elimu ya biology inahitajika kwa 100%, kwa sababu ndio inayoshughulikia viumbe, ndio inayokufundisha wewe umjue vizuri mwanadamu. Unamtibu vipi mwanadamu na hali ya kuwa humjui? Lazima uwe unamjua. Kwa mfano, anaweza akakuijia mwanamke ana tatizo la uzazi. Huwezi kumtibu bila kuijua female reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamke. Lazima ufahamu viungo vya uzazi wa mwanamke ni vingapi. Lazima ujue kwamba mwanamke ana uterus, mwanamke ana fallopian tubes, mwanamke ana ovaries, mwanamke ana oviduct. Na ni hormones zipi zikikosekana kwa mwanamke inakuwa ni sababu ya mwanamke kuharibikiwa katika female reproduction system. Lazima ujue vitu kama hivyo. Kuna tatizo la uzazi kwa mwanamke kwa sababu hormones zake haziko balance. Kwa hiyo unafanya nini ili hormones ziwe balance? Lakini kuna baadhi ya wanawake ovaries zao zimeshindwa kufanya secretion of ova. Anakuijia na tatizo la uzazi, unafanya nini ili ovaries ziweze kufanya secretion of ova? Kama zinahitajika kuchochewa ili ziweze kufanya kazi, unatumia dawa gani? Na je, dawa zinaweza zikaenda moja kwa moja katika female reproduction system? Na ndio maana tunasema elimu ya tiba, hata kama ni tiba mbadala, unahitaji lazima umjue mwanadamu. Lakini kuna baadhi ya kina mama wameshtakia kwenda katika hedhi mfululizo. Kwa nini wanaingia katika hedhi mfululizo? Ni nini ambacho kimefeli? Na ndio maana tunasoma hata katika vitabu vya fiqh tunaambiwa uchache wa hedhi kwa mwanamke ni siku 3, lakini kawaida yake ni siku 7, wingi wake ni siku 14. Wanaochuoni wanatuambia ikizidi hapo inakuwa ni istihadha, ni damu ya ugonjwa. Sasa damu ya ugonjwa, huyo mwanamke anaumwa nini mpaka imekuwa ile ni istihadha, ni damu ya ugonjwa? Ina maana ovaries zimefeli kutengeneza estrogen na progesterone. Hizi ni aina mbili za hormone ambazo ndio zina control menstruation cycle kwa mwanamke. Sasa ovaries zimefeli kutengeneza hizo hormone, mwanamke lazima atakwenda mfululizo katika hedhi. Sasa unamtibuje mwanamke huyu ambaye anakwenda mfululizo katika hedhi bila kumjua vizuri, bila kuwa na maarifa? Lakini kwa wakati mwingine mwanamke huyu anaweza akawa ni mzima kabisa, amepimwa hospitali, imeonekana mirija yake ni safi kabisa, ovaries zinafanya vizuri secretion of ova, anaingia katika hedhi kama kawaida, lakini bado hakamati ujauzito.
Sasa pale ndipo tunapoingia hata zile masu shayatin, ile miguso ya kishetani ndio inahusika. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingia katika mwili wa mwanadamu, kisha akaanza kutembea kupitia zile njia za damu. Anashindwa vipi shetani kuingia mpaka katika female reproduction system? Ikawa akipokea yule mwanamke sperm kutoka kwa mwanamume, yule shetani anawafyonza wale spermatozoa. Kwa hiyo zile sperm zinapokutana na yai la mwanamke zinakuwa hazina uwezo wa kulirutubisha lile yai la mwanamke. Kwa mambo haya yanataka maarifa. Kadhalika anaweza akakuijia mwanamume, lazima ujue male reproduction system, ule muundo wa uzazi wa mwanamume. Ujue mwanamume ana epididymis na inafanya kazi gani. Ujue mwanamume ana seminal vesicle inafanya kazi gani. Mwanamume ana sperm duct kazi yake nini? Kuna prostate glands, lazima ujue inafanya kazi gani. Ujue epididymis inafanya secretion of sperm. Zikishatengenezwa zile sperm zinakwenda kuhifadhiwa kwenye seminal vesicle. Lakini kutoka kwenye seminal vesicle kuna sperm duct, mrija wa manii. Manii yanapotoka yakifika pale kwenye prostate glands, juu kuna urinary bladder, lakini chini kule kuna urethra. Lakini ile prostate glands ile ndio inayotoa nourishment. Hivi ni virutubisho, na prostate glands ndio inapougua ndio mwanamume anapopata lile tezi dume. Na ndio maana kuna tiba za virutubisho tu, akivitumia mwanamume ambaye umri wake umekwenda anakuwa amejikinga na lile tezi dume, kwa sababu kazi ya prostate glands ni kutoa protection and nourishment, kuyapa yale manii pindi yanapokwenda sasa yakiingia kwenye urethra kwa ajili ya kwenda kulirutubisha yai la mwanamke. Na ndio maana tunasema tubadilike, elimu hizi zinatakiwa zitanguliwe na maarifa. Na ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mimi huwa napenda sana kumrejea, anasema urful mashakil nisfu al-ilaji, kuyajua matatizo ni nusu ya tiba. Yani kumjua mwanadamu vizuri ni nusu ya kumtibu. Ujue kongosho zinafanya kazi gani, ujue figo zinafanya kazi gani, ujue kazi ya ini ni nini, ndipo pale utakapoweza kumtibu mwanadamu vizuri. Na hii ni kazi ya dini. Unapomuondolea madhara mwanadamu mwenzio unapata thawabu kwa Allah, lakini unapomzidishia mwanadamu madhara kwa makusudi, kama huna ilmu na unajiingiza katika kazi ya tiba, unamdhuru mwanadamu, umefanya makusudi. Na ukifanya makusudi, basi wewe umefanya kosa la jinai. Kama ingelikuwa dola la Kiislamu, wewe ungepelekwa mahakamani ukahukumiwa kwa sababu umesababisha kifo. Kwa hiyo tunakuombeni sana ndugu watazamaji, jitahidini kuzilinda afya mlizo nazo, lakini zirejesheni afya zilizokupoteeni, lakini nendeni kwa wale madaktari ambao wamejaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo mtakuwa mmefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyosema atuwafikishe, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.